Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
E bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia mambo tofauti na badala yake kusogezea karibu. Leo bwana, tumekuja na ujio mpya kabisa kuhusiana na hizi kasda za Zanzibar na hawa ni maukti. Kuna playlist yetu ambayo tumeipanga. Pacharizo, karibu sana mzee, sogelea mic.
Asante sana. Leo bila kupoteza muda tutawafuatilia hawa wasanii ambao wa kasda maukti ambao wanafanya vizuri kuanzia play ya kwanza mpaka ya 10 hawa. Tukianza moja kwa moja, hebu tuwataje kwa tu hawa watu.
Okay. Bwana poa, naona kama nafasi ya kwanza hapa ameshika UKHTY DIDA, lakini nafasi ya pili ameshika UKHTY ASHA, lakini nafasi ya tatu ameshika UKHTY Rau, nafasi ya nne ameshika Adila, nafasi ya tano ameshika UKHTY SAU, nafasi ya sita ameshika Riziki, nafasi ya saba ameshika Warda, nafasi ya nane ameshika Dainati, nafasi ya tisa ameshika Sheha, ya 10 amemalizia ukti wetu Kipepeo, Asma Kipepeo.
Asha, Kipepeo. Kipepeo ndio. Na mimi nitakozesha hapa hapa kwa kuwataja kituo hawa maukti ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Wa kwanza UKHTY
UKHTY DIDA.
UKHTY DIDA, wa pili UKHTY ASHA tunamfahamu vya kutosha. Rau ni QUEEN ZANZIBAR ambayo tunamfahamu vya kutosha.
Yeah, okay.
Adila pia tunamfahamu vya kutosha, na Sau pia tunamfahamu vya kutosha, na UKHTY RIZIKI ambaye anafanya vizuri nafasi ya sita, na UKHTY WARDA kutoka AQAZ pia tunamfahamu japo kapotea kwenye game kidogo, na UKHTY DAINATI na UKHTY SHEHA na Asma Kipepeo wanafanya vizuri.
Okay. Warda. Okay.
Kama una comment yoyote ya kudondosha kwa uongozi wa NAS umepangilia hivyo, au unaojua wengine pia unaweza kutuma comment zako. Wasanii ni wengi, wasanii ni wengi na tunafuatilia kiutuo. Nadhani hatuna muda wa kupoteza kwa hapo.
Bwana poa, dondosha comment yako na nani amesaulika, unaweza kupanga pia ukatoa maoni yako nani ambaye anahusika katika hizi nafasi watu 10.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.